Diamond Platnumz ameendelea kuandika historia huko Kawe ambako siku ya leo alikuwa akifanya show kuelekea uchaguzi mwaka 2020. Nafahamu kabisa kwamba mwaka 2020 kuna uchaguzi huu ambao sasa hivi bado unaendelea, na siku ya tarehe 28 itakuwa ni siku ambayo kila mtu amepeleka kula yake kule ambako anataka kuipeleka. Sasa Diamond Platnumz ni mmoja msanii ambaye amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa kwa Rais Magufuli kuelekea kampeni ambazo amekuwa akizifanya pamoja na Harmonize pamoja pia na Alikiba na wasanii wengine wengi tu ambao wanafanya vizuri kwa hapa Tanzania. Sasa Diamond Platnumz kitu ambacho amekifanya siku ya leo kule Kawe, watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba huyu Diamond Platnumz mbona kama ameshindikana, kwa sababu ukiangalia performance ya Harmonize, ukiangalia performance ya Alikiba, lakini pia ukiangalia performance ya Diamond Platnumz ni utofauti mkubwa sana, na hii imewapa maswali mengi watu kwamba Diamond mbona kama huwa anapania sana hizi show ambazo wanakuwa pamoja, yani yeye Harmonize pamoja na Alikiba, anataka kuwaonyesha ukubwa ambao anao. Nafahamu kabisa kwamba hapa katikati kumekuwa na story nyingi ambazo zinaendelea kutokana na nyimbo ambayo aliweza kutoa Alikiba, lakini pia huku wanasema kwamba Harmonize hayuko sawa na bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, lakini watu wengi wakisema kwamba Harmonize yuko sawa na Diamond, lakini Harmonize hayuko sawa na Sallam SK. Ni moja ya meneja ambaye anafanya vitu vingi pale Wasafi na ni moja ya meneja ambaye anamsimamia Diamond Platnumz. Sasa kuna mambo mengi ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii, kama unakumbuka interview mbalimbali ambazo amekuwa akimtaja sana Harmonize kwamba anajivunia sana kwenye hii miaka 5 ambayo Rais Magufuli ameongoza Tanzania, ameweza kufanya vitu vingi sana, ameweza kumtoa Harmonize, Rayvanny, lakini pia Lavalava, Mbosso pamoja na Zuchu ambaye ni bimdada ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana. Sasa hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz siku ya leo kule Kawe, watu wengi wamezidi kuzungumzia na kusema kwamba huu kale ambao ameweza kuonyesha Diamond hapaswi kufananishwa na mtu mwingine kabisa, yani kwamba wale ambao wamekuwa wakisema kwamba Konde Boy sasa hivi anakuja vizuri, anaweza kumfunika Diamond ama Alikiba anafanya vizuri sasa hivi na nyimbo yake Mediocre, kuna uwezekano wa kumuondoa kwenye ramani kabisa Diamond Platnumz. Lakini hiki ambacho amekifanya watu wengi wamekuwa wakizungumzia na kusema kwamba Diamond atabaki kuwa Diamond tu, kwamba hapa Tanzania hakuna msanii ambaye atakuja kufanya mambo mengi na ukali ambao anao zaidi ya yeye, kwamba wengine watakuja ambao watafanya vizuri lakini hawatamfikia ambaye ameanza, ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wako utaniambia kwamba hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii unahisi kwamba ni kweli au ndo hivyo tu kwamba wamefurahishwa kile ambacho amekifanya kule Kawe? Sasa tunafahamu kabisa kwamba kwenye kampeni za Magufuli amekuwa na wasanii wengi ambao wana perform, na Harmonize siku ya leo alikuwepo kule Kawe, lakini Alikiba alikuwepo kama nilivyokuambia. Lakini kitu ambacho watu wengi wamejiuliza ni kwamba kila show ambayo wanakuwepo wote watatu, yani Alikiba, Diamond pamoja na Harmonize, huwa Harmonize ndo anaanza. Sasa hii watu wengi wametafsiri kwamba kutokana na udogo wake, kwamba ukiangalia Alikiba ndo mtu ambaye yuko na miaka mingi kwenye game, lakini mtu ambaye anamfuata ni Diamond Platnumz, lakini akitoka Diamond, Harmonize kwa hawa watu watatu. Sasa hii imetupa picha kwamba inaweza kuwa Harmonize anawekwa wa kwanza kwa sababu ya udogo ambao yuko nao. Sasa hii watu wengi wamejaribu kujiuliza maswali mengi, lakini pia watu wanajiuliza kwamba hawa watu watatu kwa nini wamekuwa wakipandishwa kwa wakati mmoja, kwa sababu ukiangalia wasanii wengine wanakuwa wanapandishwa kwa namna tofauti ambavyo wanapandishwa wasanii hao watatu. Sasa kwa upande wako utaniambia kwa hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, pia utaniachia comment hapo chini kwa hiki ambacho nimekusanua.